Waheshimiwa madiwani na viongozi wote. Awali ya yote, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria vikao vya baraza la madiwani, naomba nijitambulishe. Ninaitwa Mhandisi Peter Masanja, ni meneja wa TANESCO wilaya ya Missenyi. Nina takribani miezi 4 katika wilaya hii. Basi naomba nitoe taarifa fupi kuhusiana na masuala ya umeme katika wilaya yetu ya Missenyi, na taarifa yangu itajikita katika maeneo manne. Eneo la kwanza nitaelezea kwa ufupi hali ya upatikanaji umeme. Eneo la pili nitaeleza vile kwa ufupi hali ya miradi ya usambazaji umeme, na eneo la tatu nitaeleza shughuli za huduma kwa wateja na nitajikita zaidi kwenye shughuli za uunganishaji wateja umeme, na eneo la nne itakuwa ni changamoto. Basi hali ya upatikanaji umeme katika wilaya ya Missenyi kwa kweli ni ya kuridhisha, hasa wakati huu wa kiangazi. Licha ya kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo bado yanaendelea kupata umeme usiokuridhisha kwa maana unakatikatika, lakini tunatumia wakati huu kufanya matengenezo kinga hasa kwenye maeneo hayo. Na jana tu tulikuwa na zoezi kubwa la matengenezo kwenye maeneo ya kata za Kiziba, Buyango huko, Kashenye na maeneo mengine ya ukanda wa huko. Hali ya miradi ya usambazaji umeme, kama tunavyojua, baada ya miradi ya kupeleka umeme kwenye kila makao makuu ya kijiji kukamilika, sasa miradi iliyopo sasa hivi ni miradi ya kupeleka umeme katika vitongoji. Na kwa wilaya ya Missenyi miradi ya kupeleka umeme kwenye vitongoji tunao miradi kama miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 11, na mradi huo kwenye hatua mbalimbali. Kwa haraka haraka naomba nivitaje hivyo vitongoji, najua vingine mnavifahamu na hatua iliyofikiwa. Kuna kitongoji kinaitwa Kiboju, kazi inayoendelea ni utengenezaji wa nyaya za umeme. Kuna kitongoji kinaitwa Kentanzigo, tayari transformer ilishasimikwa na kazi inayofanyika inayoendelea sasa hivi ni kutandaza nyaya za umeme. Kuna kitongoji kinaitwa Katelela, hali kadhalika kazi inaendelea na utandazaji umeme, transformer ishawekwa. Kitongoji kinachofuata kinaitwa Nyakahanga A na Nyakahanga B, kote huko transformer ishawekwa na nyaya zinatandazwa. Kitongoji kingine ni Ngando. Ngando kazi ya uwekaji wa transformer na utandazaji nyaya zishakamilika. Sasa kazi inaendelea kule ni ya kuwaunganisha wateja umeme, na tayari kuna wateja 27 wamekwisha pata umeme na tunaendelea na kazi hiyo kadiri wanavyoomba. Kuna kitongoji kinaitwa Kyakasiga, Mubembe, Mabuye, Katwegile, Nyamwesiga, vyote hivi kazi inayoendelea ni kazi ya utandazaji umeme, ni ya utandazaji nyaya. Mradi wa pili ni mradi wa vitongoji 15 alimaarufu kama vitongoji vya wabunge. Tunajua kwenye bajeti ya 23/24 serikali iliamua kuanza mpango wa kupeleka vitongojini umeme na kwa kuanzia na vitongoji 15 katika kila jimbo la uchaguzi. Naomba niwatajie vitongoji vilivyoko katika wilaya ya Missenyi na hatua iliyofikia. Kiufupi surveyor alisha survey na michoro imewasilishwa TANESCO kwa ajili ya kuidhinisha. Kwa haraka haraka naomba niwasomee. Kitongoji cha kwanza kinaitwa Nyungwe, kipo kijiji cha Kikukwe, kata ya Kanyigo. Wigo wa mradi ni nguzo 43 kufuatana na survey iliyofanyika. Kitongoji cha pili kinaitwa Ruhunga, kijiji cha Karagara ni 0, nguzo 40. Kinachofuata Kitobo ambapo Kakunyu ni nguzo 45, ndio wigo wa mradi huo.
Kuna kitongoji kinaitwa Omonjuke kipo Kashekia Gera nguzo 46. Kuna Nyange nguzo 37. Kuna Kibeo A nguzo 42, Kibeo B nguzo 45. Kuna Nyakibumba ipo Ruano Ishozi huko nguzo 45. Kaibumba Bishula Ishozi nguzo 42. Kuna Kilemile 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 nguzo 41. Kuna Bukomola ambapo Nyabihongwe ambao ni Bwanjai kata hiyo nguzo 41. Kuna Kakoni Kitobo Bwabuki ni nguzo 49. Kuna Kamuisi ambayo ipo Buchurago Bugorora nguzo 41. Na kitongoji cha mwisho katika vitongoji 15 ni kitongoji kinaitwa Iyohoro ambayo na yenyewe iko Bucharago ni nguzo 42. Miradi mingine ni miradi ambayo inayotekelezwa na TANESCO, na miradi hii ni miradi ya kuboresha nguvu ya umeme kwenye maeneo ambayo yanapata umeme hafifu. Miradi tuliyofanyika, kuna mradi wa NMB Bunazi, kuna Kashozi A, kuna Bulembo Kona na kuna Bunazi Kivulini, ingawa hapa tuna bado hatujaweka transformer. Lakini kuna miradi mingine iliyofanyika Kiurumuli Mwamage huko kwenye chanzo cha maji, kuna Kitoboka Kakunyu, kuna Bugadhika Butulage na nyingine Luzinga Bushenza. Jamani, hii ndio miradi ambayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndio miradi ambayo inayoendelea kwa sasa na ambayo iliyofanyika katika kipindi cha taarifa kuanzia Oktoba mpaka Desemba. Naomba sasa kwa kifupi tena nieleze shughuli za huduma kwa wateja, na hapa kama nilivyosema nitajikita kwenye shughuli za uunganishaji umeme wateja. Kwa kipindi cha taarifa cha Oktoba mpaka Desemba, maombi tuliyopokea ni maombi 692 kwa maana ya application kutoka kwa wateja. Maombi yaliyofanyiwa kazi yalikuwa maombi 617 na wateja waliounganishwa umeme ni 645 kwa kipindi hicho cha kutoka Oktoba mpaka Desemba. Sasa naomba nihitimishe kwa changamoto. Tumekuwa na changamoto kadhaa ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo katika utendaji wetu. Changamoto ya kwanza ni wizi na hujuma dhidi ya miundombinu ya umeme unaofanya mahali pasijulikana. Kumekuwa na wimbi kubwa la wizi ama niseme hujuma. Kuna watu wanaiba nyaya za kopa ama za shaba Kiswahili, ambazo huwa tunaziweka kwenye matransformer kwa ajili ya kuzilinda transformer wakati wa radi, na kwa kuwa wanaziiba, basi radi inapokuja inazipiga zile transformer na zinapata hitilafu. Kwa hiyo changamoto ya kwanza hiyo. Changamoto ya pili ni ushirikishwaji hafifu, ni ushirikiano hafifu kutoka kwa wananchi wakati wa utekelezaji wa baadhi ya shughuli za shirika, hususan wakati wa matengenezo. Kama tunavyojua, laini zetu zimepita kwenye vijiji vyetu. Sasa kuna baadhi ya wananchi aidha wana shughuli ambazo wanazifanya chini ya laini ama karibu na laini, ikiwa pamoja na kilimo cha mazao, kwa mfano migomba ambayo ni mirefu na miti ambao sasa kwa kweli inapofika wakati wa kufanya maintenance, kwa maana tunalazimika kuondoa hiyo miti ambayo ni mirefu ili isiguse line. Kwa kweli tunapata upinzani mkubwa sana kutoka kwa wananchi, na wakati mwingine hizo kazi huwa zinashindikana kufanyika. Changamoto nyingine ya tatu ni vishoka, na vishoka wanaweza kuwa ni wafanyakazi, wanaweza kuwa ni mafundi wa kandarasi na watu wengine. Kwa hiyo kwa kweli kuna hatua kadhaa ambazo tunazozichukua kukabiliana nazo. Kwa upande wa wafanyakazi, ikiwa ni kuwadhibiti wafanyakazi wetu, lakini kuendelea kuwapa elimu wananchi kuhusiana na masuala na taratibu za huduma ya umeme. Changamoto ya mwisho ni changamoto ya barabara zisizopitika wakati wa mvua. Na hii changamoto kwa sababu ili tuwafikie wateja wetu tunapita kwenye barabara. Sasa wakati mwingine barabara zinakuwa mbovu, mteja ashatoa taarifa anataka huduma, lakini kwa sababu barabara hazipitiki, aidha tunakwama wakati mwingine. Kwa hiyo tunakuwa na zoezi kabla ya kumfikia mteja, tunakuwa na zoezi kwanza la kujikwamua kutoka kule tulikonasa. Au wakati mwingine unakuta vifaa tunaviacha, tunavishusha mbali sana kutoka kwa mteja ambaye anatakiwa apatiwe huduma hiyo. Kwa hiyo inalazimika Kuweza kubeba kama ni nguzo na lori gani kumpelekea mteja. Kwa tunatumia muda mrefu sana na nishati kubwa sana katika kufanya hivyo, lakini barabara zingekuwa zinapitika vizuri, nafikiri na sisi tungekuwa tunatoa huduma vizuri na kwa wakati. Kwa hiyo ni faraja yangu kubwa ninaposikia na kuona waheshimiwa madiwani tunavyojadili mipango ya matengenezo ya barabara, basi tunapata faraja zaidi kwa maana kwamba sisi tunatukwamua katika janga hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishie. Asante.